Kwanza mimi napigania amani ya nchi hii. Tunatakiwa wananchi tuishi kwa amani. Ndiyo maana nikaja na huyu mwenyekiti wa chama cha wafugaji ili aweze kuongelea jambo hilo kwamba wakulima na wafugaji wakae kwa amani. Sasa mimi kwenye eneo hilo nimekuja na masuala ya usalimishaji wa bunduki. Wapo watu wanaomiliki bunduki kinyume cha sheria. Hello. Wapo watu wanamiliki bunduki kinyume cha taratibu, watu wanajitengenezea magobole, wanaanza kuwatisha watu, wanapola mifugo, wanapola mali za watu kwenye nyumba wakitumia hayo magobole. Lakini wapo wanaomiliki hata bunduki za kijeshi. Si kama kuna askari mwenye bunduki hapa. Hatujaja na bunduki kwa sababu tunaamini ni amani, lakini umeiona moja ile. Hiyo ni bunduki ya kijeshi. Wapo watu wanaomiliki bunduki za namna hiyo. Kwa hiyo nimekuja na ujumbe wa serikali kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9, huu mwezi ulioisha, mpaka tarehe 31 mwezi huu wa 10, kwa maana ya miezi miwili, siku 61, serikali kwa kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani imetoa msamaha kwa hao wote wanaomiliki bunduki hizo zisizo halali kwamba wazisalimishe vituo vya polisi. Tumeelewana hadi hapo? Najua Simba wamenielewa. Simba oye! Na Yanga je? Kwa hiyo mnanielewa kwamba kama unamiliki bunduki kinyume cha taratibu, ipeleke polisi. Zoezi hili limeanza tarehe 1 mwezi wa 9 kama nilivyosema. Tutaendelea kuzipokea hizo bunduki mpaka tarehe 31 mwezi huu wa 10. Kwa hiyo zimebaki takribani karibia siku 20 na kitu, bado muda upo. Kama unamfahamu mtu anamiliki bunduki kinyume cha taratibu, mweleze aipeleke polisi. Wakati mwingine watu wanaogopa kwenda polisi. Nani anapenda kwenda polisi kutembea? Hebu nyosha mkono. Sikutembea tu, kwenda kuwasalimia wala askari pale kituoni, nyosha mkono. Hey. Eh? Haya, kwa yule anayeogopa, kama una bunduki ambayo ni haramu, kama unaogopa kwenda kituo cha polisi, ipeleke ofisi yoyote ya serikali. Ipo ofisi ya kata, ipo ofisi ya kijiji, lakini kuna ofisi ya kitongoji. Wewe beba bunduki ile ipeleke. Tumekwisha ongea na hao viongozi, wataipokea. Wakati unapoisalimisha bunduki yako, hatuna haja ya kujua wewe unaitwa nani, wala hatuhitaji. Labda ututajie mwenyewe, lakini sisi hatuhitaji. Tunachohitaji ni nini? Ni hiyo bunduki, sio wewe. Kwa hiyo wewe ileta, tukuulize ulikuwa unaitumiaje? Ulikuwa unaitunza wapi? Umefanya ujambazi wa mara ngapi? Hapana. Sisi tunachotaka ni nini? Ni bunduki. Ilete, isalimishe kituo cha polisi au ofisi hizo nilizozisema. Nadhani tumeelewana eh? Angalizo. Baada ya tarehe 31 mwezi wa 10, ambayo ndio siku ya mwisho, ikifika saa 10 jioni hatupokei tena bunduki. Tutakachokifanya, tunakuja kufanya msako. Tukikukuta nayo wewe ni jela miaka 30. Bora lipi? Wewe ifiche tu, si ndio? Yaani bora kuificha alafu tuje tukukamate. Ila sisi tufurahi kwamba tumefanya kazi nzuri, tumekufunga miaka 30. Ushauri wangu, bunduki hiyo kama unayo ipeleke polisi. Umenielewa eh? Hizo ni zile zinazomilikiwa kiharamu. Lakini zipo sasa zile zinamilikiwa kihalali. Pengine mmiliki amefariki. Mmiliki akifariki, wale ndugu zake kama ni watoto, ni wajomba, ni akina nani, msibaki na hiyo bunduki. Ibebe ipeleke polisi. Kule polisi inaenda kutunzwa tu. Itatunzwa wakati nyinyi ndugu wa marehemu mnafanya taratibu za kuimiliki. Mtakayemchagua imiliki, huyo atapewa taratibu zilizopo za kisheria ili aweze kuimiliki. Si tumeelewana? Msije mkakaa nayo, bahati mbaya zaidi mkaanza hata kuitumia kwenye mambo yasiyo ya kawaida, itakuwa ni mbaya sana. Naagiza ichukueni ipeleke polisi. Kuna wale watu wanaomiliki bunduki lakini Kulingana na afya zao. Kuna mtu ameparalyze, anamiliki bunduki lakini afya imegoma kiasi kwamba hawezi kuitunza tena ile bunduki au hawezi hata kuitumia kwa matumizi aliyokuwa ameiombea. Hiyo nayo ichukueni muipeleke polisi. Nafikiri tumeelewana. Haya, walionielewa nyosha mikono juu. Najua Simba hawatanyoosha. Yanga oi! Wamenywea. Simba oi! Unaona Simba walivyo? Huku Mfinga vipi? Haya wote sasa. Simba na Yanga oi! Naamini hapo mmenielewa. Jambo jingine ambalo nadhani niongee na nyinyi.